Kwanza kabisa tuanze na kusubscribe. Ukisubscribe inakuwa ni njia nyepesi kabisa za kufikia tamthilia zako pendwa kabisa kama vile Jua Kali, Huba, Jia na zinginezo. Anza na kusubscribe hapo. Lakini pia kama wewe ni una kipaji cha kuimba, cha kuigiza, kampuni yetu inahitaji wasanii wengi sana wa kufanya tamthilia mpya. Namba zangu zinapita hapo, chukua namba zangu, njoo WhatsApp niweze kujuza unapataje nafasi hiyo isije ikakupita ya kuigiza ama kuimba. Tunahitaji wasanii wengi. Usiku wa leo tunaanza moja kwa moja kwenye jumba la Patrick baada tu ya msala mzito, lakini kwa Idi wake wenza Semeni na Sofia hali bado ni tete. Kwa Profesa umea wa hapa na pale bado changamoto. Turudi nyumbani kwa Patrick wakati baada tu ya Enzo kwenda kukutana na Maya na Regina kupata taarifa Enzo yuko na Maya, Regina machozi yanamtoka. Mwisho Patrick anamuuliza kwa nini unalia? Regina hataki kuongea ukweli, kwa nini kinachomsababisha yeye aliye zaidi ya kusema tu Davis amenikwaza. Namuuliza kuhusiana habari za Rebecca, anachongea hakielewi, lakini ukweli kabisa Regina analia kwa sababu tu Enzo yupo na Maya. Why? Nini kinakwenda kutokea usiku wa leo kwenye tamthilia zako pendwa kabisa? Usisahau kusubscribe na kucomment ili uendelee kupata update nyingi zaidi, lakini namba zangu zinapita hapo. Chukua namba zangu, nitakujuza unapataje tamthilia nzima, yani mzigo mzima. Nitakuunga kwenye grupu la WhatsApp ili uendelee kupata tamthilia zilizokamilika. Lakini pia kama una kipaji cha kuimba, kuigiza, utunzi wa script, utunzi wa content, ukiwa ni content creator, script writer, basi tunahitaji watu wenye uwezo, waigizaji na waimbaji kwenye kampuni yetu. Nyumbani kwa Profesa hali inazidi kuwa tete. Baada ya kurudi, Profesa ameingia chumbani kwa mke wake. Unajua usiku wa leo nini kilikwenda kutokea kati yeye na mke wake, wakati mke wake anahitaji Profesa afe, yeye aendelee kufanya mambo yake. Tayari kishaonja penzi la kijana, hataki tena kuliachia. Usiku wa leo hali bado ni mbaya. Usisahau kusubscribe hapo ili kuendelea kupata update nyingi zaidi za tamthilia. Enzo anawaza na kukumbuka wakati anafungwa viatu na Maya, huku akifungwa mikono ya shati. Anaamini kabisa kwamba mbona Maya anazidi kunivuta kwenye mapenzi yake. Je, Enzo atachomoka kweli kwenye mtego wa Maya? Huku nako ni hali tete.